Sema kwa hakika tupone, kwa ahadi zako tuishi, familia zetu urejeshe, amani iwe nasi.
Tumepewa moto. Moto wetu unasema mwanamke, imani na maombi. Hebu tujaribu. Mwanamke, imani na maombi. Mwanamke, imani na maombi. Mwanamke, imani na maombi. Mwanamke, imani na maombi. Ndio somo letu ambalo limetoka katika ngazi zetu za juu huko General Conference, limeandaliwa na kiongozi wetu wa idara ya huduma za wanawake katika General Conference. Limefika kwetu ili tuweze kuliwakilisha katika makanisa yetu. Somo letu linasema mwanamke, imani na maombi. Tutajifunza mambo mengi juu ya mwanamke, maombi na imani. Inawezekana wakati mwingine unaweza mwanamke, imani na maombi, mbona haleti maana, lakini angalia na utajua kwamba itakuwa na maana. Asante sana. Umeshashangaa siku moja umeona kundi la wanaume, wanaume wengi tu wanatembea katika barabara la vumbi na joto kali sana. Katika sehemu hizi huwezi ukahisi joto sana kama ungekuwa Dodoma au ungekuwa Dar es Salaam. Unatembea wakati wa jua kali, na sio mwendo mfupi, ni mwendo mrefu kabisa. Tunaona kundi la wanaume wanatembea wakiongozana na kiongozi wao njiani. Lakini ili kundi la wanaume wanatembea njiani, hawajui kwamba wanaenda wapi. Lakini kiongozi wao ametangulia anawaongoza. Kwa hiyo wenyewe wanafuata tu, hawajui wanaenda wapi, wanaenda kufanya nini. Kwa kweli inaonekana watu wa zamani, sijui ni zamani au walikuwa wana imani na viongozi wao. Leo fikiria kanisa tu la Uyole. Tuchukue tu mfano mdogo. Uchukue tu mchungaji awachukue, aambie sasa twende, alafu mnatembea, haujui mnaenda kufanya nini na mchungaji anawapeleka wapi. Ingeonekana kwamba wangekuwa ni watu wachache sana ambao wangemfuata mchungaji. Kwanza wangeanza kumuuliza mchungaji, tunaenda wapi? Tunaenda kufanya nini mchungaji? Lakini yeye anasema sisi twende tu. Wanatembea, wanaelekea upande wa kaskazini, na wanatembea takriban kama kilomita 50 kwa miguu, jua kali na vumbi, hakuna usafiri, hakuna bodaboda, hakuna magari, wenyewe wako njiani wanatembea tu. Lakini sasa kitu cha ajabu ambacho ungejiuliza kwamba wenzetu nadhani walikuwa na imani kali, kwamba unatembea unajua unaenda wapi, lakini unatembea hujui unaenda wapi, kufanya nini, na mwendo mkali, alafu mwendo mbali, unaenda mbali, alafu inawezekana hawakubeba chakula, lakini wanatembea tu, wanamfuata kiongozi wao. Baadaye wakafikiri sasa, wao wanajiuliza, hao wanaume wanajiuliza, hivi tunaenda wapi? Mwenzake anamwambia na mimi sijui. Hivi leo mwalimu anatupeleka wapi? Sijui. Lakini mwalimu yupo tu anaongoza, wao wanamfuata tu nyuma yake. Baadaye anafika mahali, anaenda katika nyumba fulani, lakini anafikiri inawezekana mwalimu amechoka, anataka kupumzika. Lakini kawaida ulivyokuwa unajua kwamba Yesu mahali popote alipokuwa anaenda, watu akijua tu kwamba Yesu anakuja, basi msururu wa watu wanamfuata. Kwa hiyo wanajikuta sio wanafunzi wa Yesu tu, wanajikuta kuna kundi kubwa wanaenda pamoja na Yesu, Yesu anakokwenda. Kwa ghafla, baada ya muda, akaingia katika eneo ambalo ni pande za Tiro na Sidoni. Anaenda pale katika ule mji wa zamani ambao alikuwepo mama mmoja katika mji wa Sidoni. Kwa hiyo Ghafla wakaona mama anakuja, ana shida fulani. Sasa wanabaki kushangaa, inawezekana Yesu amekuja huku kwa makusudi ya huyu mama. Hawajapata jibu mpaka wakati huo. Maana tunakumbuka kwamba enzi zile, nadhani kwamba enzi zile zinafanana na enzi zetu za zamani. Sijui, inawezekana ni kabila langu tu, kwamba unaona kundi la wanaume wanatembea na mkutano mkubwa wanatembea, alafu mwanamke unajipeleka pale, unajipeleka pale, unajipeleka peleka pale. Kwanza wanakuuliza unaenda kufanya nini we mwanamke? Kwa hiyo walishangaa, hao wanafunzi wa Yesu wanashangaa kumuona huyu mwanamke anatokea. Tunaposoma habari kisa chetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 15, kisa chetu kimejikita hapo, Mathayo 15 fungu la 22 mpaka 28. Atakayepata anaweza akatusomea. Mathayo 15 fungu la 22 mpaka 28. Atakayepata anaweza akatusomea. Mathayo 15. Kama mjapata basi mimi nitasoma. Aliyepata? Hapana, 15 fungu la 22 mpaka 28. Umepata? Kama umepata eh? Haya. 15.
Mstari kuanzia wa 22 unasema, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Asante. Tarudia. Tarudia kuanzia fungu la 21. Yesu akaondoka huko akaelekea kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka akatokea, akapaza sauti akasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakujibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anaendelea kutupigia kelele nyuma yetu. Akajibu, ni Yesu mwenyewe anajibu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akashujudu. Yule mwanamke tena anakuja anashujudu, anakuja. Yesu anasema hajatumwa kwa hao, lakini yule mwanamke anarudi tena anakuja akashujudu. Naye akaja akashujudu akasema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, Yesu tena anajibu anamwambia, Yesu akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Ni kisa ambacho unapokisoma unashindwa kupata jibu. Ni kisa ambacho mwandishi wetu ametuletea, ambacho tunaweza na sisi kikatupa changamoto. Kwa hiyo huyu mama ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa ni mwanamke, Biblia inasema walipofika katika mji wa Wakananayo, ni mapagani, ni mapagani wale, sio Wayahudi. Alafu ni mataifa, mtu ambaye Wayahudi hawashirikiani naye, lakini huyo mama anakuja. Kumbe huyo mama alikuwa na sababu, alikuwa na lengo, alikuwa na hitaji. Na Luka anasema katika kitabu cha Marko samani, Marko 7:26 anasema kwamba alikuwa ni Mgiriki, mzaliwa wa Foiniki.
Foinikia, Syria. Kwa hiyo huyu mama alimkaribia Yesu, na kwa Wayahudi na mataifa mwanamke hamkaribii mwanamume isipokuwa mme wake. Lakini huyu mama akavua aibu, hakujali. Maana huyu mama alikuwa na hitaji, alikuwa na lengo. Swali, we mshiriki uliyofika hapa Sabato ya leo, umekuja na lengo gani? Unahitaji gani kwa Yesu? Au umekuja tu mradi leo ni siku ya Sabato, hauna sababu yoyote, ila umekosa mali kitu cha kufanya, hauendi kazini, hauendi kwenye shughuli zako, ukaja kwa sababu ni siku ya kupumzika. Lakini huyu mama alikuwa na lengo. Lengo lake lilikuwa ni kubwa moja. Alikuwa na sababu, alikuwa na hitaji. Kutoka nyumbani kusikia kwamba Yesu anakuja, anapitia sehemu zile, sijui ni nani aliyemwambia. Maana Wayahudi kuambia mataifa kwamba Yesu anakuja sio rahisi. Alisikia uvumi wa watu wanatembea, haijulikani. Lakini sasa huyu mama kwa sababu alikuwa na lengo kubwa katika maisha yake, aliona kwamba hakuna kitu chochote kitakachomzuia kumfikia Yesu. Wewe baba, mtoto, kijana, mama, leo umekuja kwa lengo gani? Au umekuja tu kwa sababu hauendi kwenye kibarua, hauendi kazini? Umekuja kwa sababu umefanya kazi siku zote, umechoka. Kwa hiyo ndio maana unafika kanisani unalala, huna lengo lolote. Unafungulia simu yako, unaanza kupeguzi, unaanza, maana huna lengo lolote, huna sababu yoyote. Kwa hiyo umekuja kupumzika, na kwa kupumzika, kwa sababu huna lengo, unafungua simu, unaendelea na mambo yako, wakati mhubiri anaendelea au shule ya Sabato inaendelea, na wewe unaendelea na mambo yako, kwa sababu hauna lengo lolote ambalo limekuleta hapa. Huyu mama alikuwa na lengo, alikuwa na sababu. Mshiriki mwenzangu, hebu fikiria. Tumesema hiki kisa kinagusa kwamba wewe umeenda kwa mchungaji, umeenda kwa mzee wa kanisa, umeenda kwa mshemasi, umeenda kwa mtu yeyote unayejua kwamba atakusaidia. Inawezekana unajua kwamba naenda kwa mama Mtana atanisaidia, lakini baadaye unaenda, lakini unaonekana kwamba umepotea. Na kweli unajiona kwamba umepotea kwa sababu wote ni Wayahudi, we peke yako uko pale, alafu ni jinsia ya kiume, we uko pale jinsia ya kike peke yako, na unaongea hawakusikii. Mwanamke akamkaribia Yesu. Alijua kwamba hawezi kupata kizuizi chochote isipokuwa yeye na Yesu. Je, wewe mshiriki, mwanamke, mwanaume, umekuja kwa lengo gani leo kanisani? Una sababu gani ambayo unamletea Yesu? Unajua kwamba nitakapomletea Yesu kwa maombi, kwa imani, atasikia na atanijibu. Haitoshi hata kama wangenidharau, haitoshi kama wangenifukuza, lakini mimi na lengo langu ambalo limenileta hapa kanisani. Tukumbuke kichwa chetu kinasema kwamba mwanamke imani na nini? Mwanamke imani na nini? Mwanamke imani na nini? Lazima huyu mwanamke alijenga imani kwa Yesu. Mwanamke hakubabaishwa na wanafunzi. Mwanamke hakuogopa wanaume. Mwanamke hakuona kitu chochote ambacho kingemtenga na Mungu, maana alitoka nyumbani akiwa na lengo lake kuu. Huyu mwanamke aliendelea kutambua. Huyu mwanamke alimtambua Yesu kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Daudi. Akaomba rehema. Pamoja na yale yote ambayo Yesu alijibu, pamoja na yale yote ambayo wanafunzi walimfanyia, pamoja na yale yote aliyoyaona, lakini Yesu, yeye huyu mwanamke Mkananayo ambaye ni pagani, ambaye hamjui Yesu, lakini amesikia habari zake kwa mara ya kwanza, alijua kwamba nina kusudi moja.